Mwanaume amekuwa katili. Mungu nakuomba unisamehe, sio kwa ridhaa yangu, sio kwa kupenda.
Kaka, acha mimi niende bwana. Yaani kaka, kwa hapa kijijini sawa?
Ha?
Cha kwanza nikushukuru.
Ha?
Umenipambania kweli. Hatimaye naona na kuona hadi wewe kaka yangu. Nashukuru. Lakini maisha hapa kijijini mimi siyawezi. Yaani kuanzia leo wacha kaka nirudi mjini.
Unataka kusema unaniacha peke yangu? Je, nikiumwa? Je, unaona kabisa napoelekea sina mke? Umeona bwana? Na nimekutegemea mdogo wangu kurudi hapa, unanikimbia, unataka kuondoka kweli Mkolosai?
Kaka.
Ha? Yale ni matatizo tugange yajayo yashapita, ni tamaa. Lakini ungekuwa una tamaa tungekuwa tunaishi vizuri. Sasa jamani Mkolosai, acha kabisa. Mjini kuna nini? Mjini ndo mtaenda huko, mtaanza mambo ya wizi wizi, huko mtaanza kudokwa dokwa vitu vya watu. Nishakuona mdogo wangu wewe wako ndogo. Kwani usibaki hapa basikia? Nipata japo wiki. Yaani ukae wiki tu.
Nakupenda sana mke wangu, na ndio maana nafsi yangu popote pale ulipo sitochoka kukufuata. Wewe ni kimvuli changu, wewe ni ubavu wangu. Tutaonana kwa mara nyingine tena.
Kaka, mbona siku zinavyozidi kwenda harufu inakuwa kali? Umepatwa na nini?
Kuwa uyaone. Eh? Kwenye upendo lazima ukumbane na maumivu makali sana. Na hisi ukikua tu utayaona. Utajua nini namaanisha.
Vipi kijana, mbona upo kwenye hali hiyo?
Wewe acha tu mjomba makaniki. Ni kweli nipo kwenye maumivu makali sana. Na sijui hali itaisha lini.
Umeona bwana? Kuna vitu vyangu niviwekeke vizuri. Utaondoka mdogo wangu, nimekuzoea. Sio kama nilivyokuwa mimi labda ni vile nakunyanyasa nyanyasa au kuna labda vile nakuvuta. Niko nakufundisha kwa sababu unatakiwa uwe ngangari, uwe mwanajeshi kamili, sio mgambo. Sawa? Sasa wewe mbona unakuwa umekosa kirungu na kirungu unacho? Tupambane, tuhangaike katika hichi kijiji. Wenyewe wanasema kilimo kwanza, kilimo ni uinua wa mgongo. Au kwenda kulima nini lami? Watu wafuge hata bata huko. Kaa hapo fuge fuge mifugo mdogo wangu. Kolosai jamani, nimekuzoea.
Kaka, wacha nirudi mjini. Nikirudi mjini, kama unavyonifahamu mdogo wako, siwezi kuishi bila mwanamke. Kule mjini kuna uhuru. Mwanamke yote ukimwona tongoza. Mwanamke yote tongoza. Lakini kwa hapa kijijini kaka, nimejaribu kidogo tu. Kidogo tu yaliyonikuta kaka. Haya, unang'ang'ania nibaki. Na mimi siwezi kuishi bila mwanamke. Yaani katongoza mwanamke mwingine, si wataniua mimi kaka? Hautakosa hata mdogo. Lakini kwa sasa hivi nikienda mjini, utakuwa unanipigia mdogo wangu hivi na hivi hivi na kutumia japo hata 1000.
Amwanya anasema mshike huyu atoki mtu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Neno la Mungu linasema wakusanyikiapo wawili watatu kwa jina langu, kwa jina la Yesu, nami nipo katikati yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sisi tulioko hapa tupo kwa ajili ya kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, pokea
sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, pokea
Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa.
Sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukae kidogo kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana asifiwe. Kama vile maneno ya Mungu yanavyosema, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari ule wa 15. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeye aaminiye na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuanzia hivi sasa ninyi ndio mtakaozunguka katika kijiji chote hiki.
Pole sana. Lakini ninajua kinachokusumbua ni nini.
Ila sio wakati sahihi wa kuweza kufanya ninachotaka kukifanya. Ukitaka kupona, naomba unifuate kwangu.
Mjomba, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Shida yako ni ndogo sana. Sina mengi ya kuongea. Nimekwambia nifate nyumbani. Kila kitu itakuwa sawa. Natumaini umenielewa.
Wewe unasema uende mjini ukatongoze tongoze, ndo kazi nakupeleka huko? Ha? Bado ukae hapa useme nikutafutie mchumba uoe. Iko ndo cha kuongea. Kwani ukiwa hapo ukae na mwanamke? Ha? Au wewe unataka ile alamba, sukari, chuga, sukari? Yaani wewe vile ni vile vile havibadiliki. Umeona, utachukua mrefu, utachukua mfupi kama mie, utakuja utachukua kibonge, utakuja utachukua saizi ya kati, ni wale wale. Lakini sawa, nisikuongea mikosi, nikakupangia pangia mambo yakawa mengi, kwani kusindikiza sababu magari huko shida. Ah, hebu nitafanyaje?
Sawa.
Ila nakushauri liwe funzo huko unapokwenda. Wafundishe na watu kama wewe wahovyo, waambieje maisha yamebadilika, maisha ni mapambano, maisha ni kutafuta si kutafutana. Nani sasa hivi unatakiwa utafute hela ndio unaonekana mjanja. Huko unajua watu wanafuga ng'ombe huko. Na hasa hususan tukipata ng'ombe wa maziwa, yani kaka yako nitaishi kwa amani katika kijiji hiki nikipata bata, yani unajua nikipata mbuzi, kuna mbuzi fulani hivi wana vindevu, ni wanawake hao, wana chuchu tatu. Yani wanatoa maziwa huku, ndio wanatamba, afu angalia jinsi jinsi tulivyo. Kwa hiyo nenda kapambane, sio kwenda kupambania mademu, achana nao. Hivyo vitu achana navyo, kuna magonjwa. Kuna kaswende, kisonono. Kuna ugonjwa mmoja mbaya sana hamjawahi kuusikia mjini unaitwa kwikwi.
kwa ajili ya kuutangaza ufalme wa Mungu. Mungu mwenyewe Jesus.
Ni nani alokupa mamlaka kwenye kijiji changu kuja kufungua sehemu ya ibada? Ardhi hii sio ya kuchezewa. Nilishasema katika utawala wangu sihitaji hivi vitu. Alafu bado naendelea kunikosea. Umekaa unawaimbisha watu, Bwana apewe sifa. Yaani baada ya sifa kunipa mimi mwenye kijiji, mnaenda kupea mtu mwingine. Kijana, nakuomba haraka sana utoke kwenye hii himaya.
Maandiko ya neno la Mungu yanasema milango ya kuzimu haiwezi kalishinda kanisa. Yeye aliyekufa akakaa kaburini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akafufuka, ndiye amenipa mamlaka ya kusimama katika hiki kijiji. Nguvu za giza haziwezi zikashindana na nguvu za Mungu. Vinyamkela, wachawi, chochote kile hakiwezi kikashindana na nguvu ya Mungu. Ninahakikisha hiki kijiji kinakombolewa kwa jina la Yesu.
Sawa. Nahitaji tuoneshane hiyo nguvu unaoitegemea wewe na nguvu nilionayo mimi. Hili ni onyo tu. Endapo tarudia, nitakuonyesha hizo nguvu zangu.
Bwana Yesu, wewe endelea kusimama, endelea kuonekana, kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Haliko jambo ambalo Bwana limewahi kukushinda. Ninakuamini Bwana. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Akakimbia eh?
Twende nikusindikize.
Unasikia kaka? Sio kama nilivyokuambia mwanzo, sijui naenda kwa ajili ya madem, sijui nini, hapana. Nenda zangu mjini sasa hivi, naenda kupambana, kupambana kwa jasho. Sawa? Ili kesho tuweze kubomoa hiki kibanda. Tushushe mjengo. Kaka utaheshimika, hautaitwa chongo tena. Unajua chongo unaitwa kwa sababu hauna hela.
Afu acha ushenzi wewe. Michongo. Ha?
Nisamehe kaka. Lakini kaka, ile dawa alotupa Chendu, sawa, unaonaje leo ukiitumia? Pengine itasaidia, hautaitwa chongo tena kaka.
Hapo nitaitwa mchongoma hapo.
Wacha niende.
Ndo shida. Ah, tujage leo. Ah, acha nataka nikusindikize.
Enjage tabu, enjage mbeho mzehe. Tuliaga, brother, tuliaga. Natoshijejo kuja nene mwini kile. Ah, chongo huyo.
Ah.
Chongo huyo. Naja mzee wangu.
Wewe Kutoboa ngumu chongo huyo, sura baya. Kaka tena kumimina. Ah, mdogo wangu.
Ish, kumbe mwiko. Oa, nikuja mazima sasa nimlambule. Oa, ningemchukua. Siona kaniona mimi kayeyuka. Yayo. Kago. Lakini wewe babu una kielele wewe. Mimi nakwambia siku zile baba, hichi kijiji kuna mwamba wa Lusaka anaitwa Gwiji wa Magwiji. Hey, hiyo ngoma hiyo uliyoiona bado mbichi, haijakwiva hiyo.
Kijana, mara ya kwanza tunakutana nilikueleza kabisa kwamba nguvu za giza haziwezi zikashindana na nguvu ya Mungu. Ninakuhakikishia utauona ukombozi katika hiki kijiji. Watu wakikombolewa, wakiishi kwa amani, wakiishi kwa neema, wakilala ndani ya nyumba zao pasipo kuwaza chochote kile.
Kukombolewa hiyo kwema kwio. Kenge mwe kijana upawa.
Kijana, nakusihi okoka, mpokee Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Utafuta hapa na kukombolewa kwako. Mimi ningemuona ningempokea, mbona mbishi? Niokoke nimecheko hapa.